The people can believe what I'm saying is truth. Ye ndo anaweza toa more details juu most of the time ye ndo ako usiku au anakuja usiku. Ye anaweza wapatia hata ile masaa yenye sisi hatuko, ye ndo ako hapo mchana. Ye ndo anaweza toa more details yenye more proof, more evidence. Yani ye ndo ako na everything.
Lori ilikuja ikachukua gari ya dad.
Wewe unajuaje ilikuwa ni loan?
Juu hao watu walikuwa wanashinda wakikuja wakisema tumewapea one month, 2 month. Mama anawaambia ogojeeni na wakiongea hadi na simu.
Wewe toka hapa, si kwako.
Hakuna mahali tunaenda.
Hapa ni kwa bradhako na kwangu.
Hatuendi. Napiga simu saa hii saa hii ukujue.
Hii ni nyumba ya mume wangu, si nyumba yako.
This is not nyumba ya mume wako unafanya kazi, unafanya ujinga watoto wakiwa, si ufanyie huko nje.
Unaongea kama nani? Unaongea kama nani? Toka nje.
Na una record. Hakuna mahali naenda.
Unaongea kama nani?
Wewe unatuwestia time.
Usishike mtoto.
Wewe unafanya kazi na masaa, wewe toka.
Hakuna mahali naenda. Na tumesema hakuna mahali tunaenda.
Toka ama utapanda kitanda.
Naenda.
Wewe utapanda
Napigwa,
Utatoka,
kitanda.
napigwa,
utatoka.
Wewe toka ama utapanda kitanda.
napiga sitoki. Nimesema sitoki.
Haya, toa nguo. Wewe basi toa. Wewe toa.
Napiga simu mkujue saa hii.
Wewe toa nguo. Wewe
Napiga simu mkujue saa
Wewe
unajua hadi una
hii.
unaamini
shughuli hapa.
Napigiwa simu,
unafanya
Wewe hata unainua inua nini wewe?
napiga simu kujua saa hii saa hii.
Huyu ni nani huyu?
Mimi sina shida, mimi sina shida.
Hadi mnanuka.
Hii ndio kazi unafanya? Hii ndio kazi siku hizi unafanya?
Tulie bro, tulia hadi tuvae nguo basi. Sasa sasa hapa.
Unafanya nguo za nini? Hapana, hakuna. Nimesema hebu kaende huko. Songa huko. Eh? Hii ndio kazi unafanya hapa ndani?
Nini mbaya na wewe? Mbona unaingia na ubishi?
Hii ndio kazi unafanya hapa ndani?
Mbona ubishi na unaingia kwa room yangu bila ruhusa?
Si tulie tuvae nguo, umevaa nguo, pia tujavaa nguo.
Nibishe nini na hii ndio kazi unafanya?
Huku ni Wewe umevaa nguo, wache
Hakuna kubisha. Napisha nini?
Huku ni kwako.
Wewe usiniongeleshe vibaya wewe.
tuvae nguo kwanza.
Huku ni kwako.
Unaniongelesha vibaya wewe?
Huku ni kwako.
Hello guys, what's up my good people? It's your boy Binai. Welcome to the Binai. Guys, tuko hapa na Simon, tuko hapa na Chris, tuko hapa na Faith na tuko hapa kuongelelea mambo yenye imehappen mwisho ambayo tulipata haikuwa mambo mazuri. Simon amenipigia simu akaniambia tupatane, hii kitu imefanyika juzi, lakini ameniambia tupatane tena leo ili tuweze kuongelea, tujue tunasaidiana namna gani, tujue watoto wanasaidika vipi. Ndio kitu imetukalisha hapa. So Simon, uko aje bro?
Niko poa.
Uko poa?
Yes.
Uko aje Chris?
Hadi mi niko poa. Yeah.
Faith uko aje?
Pia mi niko poa.
Uko poa?
Yeah.
Okay, na ni Simon, unaweza tueleze, unaweza niambia umenitafuta vipi? Alafu naona pia uko na familia yako, niseme saizi ni familia yako kwa sababu wewe ndio unawajibika kama mzazi, si ndio?
Sasa mimi hiyo mambo ilifanyika last time na huyo bibi ya brother yangu, haikuwa mambo ya kufurahisha, ilikuwa hectic sana, yani like mimi nilifeel vibaya. So ni kitu mbaya sana mtu kuchukulia kisu na thing na uko at the end of duty kusaidia watoto na ambao hawapati vitu zinastahili kupatwa juu inafaa wapate zile vitu zinastahili wapate kama watoto, unaona? Ni responsibility yao mama kutake care juu ni watoto, alikuwa ni watoto like watoto wake, ilikuwa her responsibility kuchukua all response, kuwatengenezea everything wanataka watoto wakule, waoge, waende shule and all that, si unaona? Lakini sasa ilifikia hapo mpaka tunachukuliwa kisu bro, tunafukuzwa ndani ya nyumba. Hata uliona vile kulikuwa, hata viatu zako uliacha zilirushiwa sijui kwa geti zikakuja nje ndio ukazipata, si unaona? Ilikuwa ni kitu ingine mbaya sana. Watoto ikikuwa nao inafaa wapate kitu inawastahili kama watoto kutunzwa ndio wakigrow wasikuwe na ile, unajua kuna ile mind inaweza kuwa una grow nayo ukiwa mtoto na inakusumbua tu, like environment umelelewa ilikuwa tu maisha quarrel, vita, unaona? Saa mimi leo niko hapa nataka tu ni usaidizi vile tunaweza saidika. Niliwaambia mi my background is not good. Vile nakaa kwangu nyumba mimi nakaa ni ndogo. So nilikuwa nataka tuone vile tunaweza saidika, hao watoto warudi wakuje huko kwangu. Maanake mahali kwa jirani aliwachukua sawa, I thank, namshukuru juu aliwachukua akawahifadhi for that period kidogo tu kwa hiyo katime kidogo. Lakini there's a problem imetokea. I received a call jana jioni akiniambia bwana wake amekuwa mharsh sana, amesema inakuwaje watoto wanatoka wanakuja huku na yeye ako na familia ya kulea, ako na watoto wake wa kulea. Okay, naweza sema mama yuko sawa, lakini bwana wake ndo like hayuko poa.
Bwana yake ndio ako tofauti kidogo.
Eh, ndio ako tofauti kidogo. Maanake mama yeye alikubali kuwapea like hifadhi.
Ku accommodate for that period ndio ni at least ijipange pange. Sa mi I was thinking maybe hata itaenda hata almost hata kawiki hivi, tukae kwa kawiki tupange vile tunapanga, lakini imebidi tu like hiyo bwana huyo mama amekuwa mharsh, amesema like anataka watoto watoke. Yeah. Sasa Hawako kwa huyo jirani.
Kwa hivyo saa hizi hawako kwa hiyo jirani saa hii?
Sa hata tukitoka hapo inabidi niende na wao hivyo. Ndoke, although hata kama niko na kwangu ni kudogo, tena nitaona vile tutajifinyilia tu then wakaekae, lakini pia mimi nilikuwa nataka vile tunaweza fanya at least kupata accommodation for that time, juu mambo itaenda long, watoto wapate haki yao, warudi kwa nyumba yao, juu ile nyumba ni yao, huko ni kwao na ndo wanajua ndo kwao na ndo wamezaliwa. Unajua hakuna kitu mbaya umezaliwa mahali fulani, unajua hapa ndo kwetu alafu unateseka, unajua mko na nyumba, si eti nyumba ni ya kulipia, mko na free house imejengwa ni yenu, unaona. Sasa inatakiwa kuna vile tunaweza pata usaidizi kwa hiyo nyumba, turudi kwa watoto warudi kwa hiyo nyumba, wakae, hata kama ni kuwatafutia mtu wa kukaa na wao, it is okay, wanaweza kaa na mtu, mtatafuta mtu hata kama ni house girl, akuja akae nao, atake care, yani she'll taking care of them, akuwa hapa akiwa take care hivyo, akiwafanyia kila kitu yenye wanataka, na pia warudi shule, huyo ya mwenye alikuwa ameenda university aende university, na ule wa form 4 arudi ndiye aende afanye exam. Like emotionally kwa kichwa, si unajua kwa once ukiwa mtoto, kuna vitu zingine hazichangi kwa kichwa. Kuna ile itakuja kukusumbua, kuna hii kitu ili happen. Unajua ukiwa mtoto kuna memory ni kitu ingine huwezi lost sana. Ukiwa mdogo kuna vitu ilitendeka ukiwa mdogo utasahau. Unaona? Like sahii wewe like ulikuwa mdogo, kuna kitu wewe ulikuwa mdogo hujaisahau mpaka saa hii ulifanyiwanga. So watoto pia nao wanasahau wingi. Na in that condition hatutakiwi kuwaweka vile wako saa hii, kufikiria mambo kama hizo wakiwa wadogo hivi. At least ita affect, yani kwa mind zao watakuwa affected, I mean.
Sasa nikuulize Simon, hao watoto wametokea kwako mkikuja nao hapo ama wametokea wapi?
Like sasa jana jioni ni hiyo after mama kunipigia simu kwa bwana wake amekuwa mkali zaidi. Ilibidi nichukue gari nikuje niwachukue niende nao kwangu. Sasa wametoka tu kwangu ndo nikakuja nao hivyo direct.
Oh, uliwachukua jana jioni.
Jana jioni.
So kwa hivyo wamelala kwako leo.
Wamelala kwangu kwa leo. Tukaamkia asubuhi ndio sasa ndo tukasema nikutafuta tena, manake nilikwambia nitakutafuta. Tuone vile tunasaidiana.
Sasa huyu wa exam na yeye pia unajua exam inaelekea nadhani.
Exam I think it is ni one month ama yeah, one month imebaki ndo aende. Lakini si mbali aliachia ako tu sawa, aweza catch up.
This neighbor anawaambia namna gani? Mzee wake sio mtu mnaonana sana, sio mtu mnajuana naye sana.
Mzee wake hatujuani naye sana. So hiyo day tulikuwa tu sitting, akakuja akashtuka akashindwa, what are this? Yaani venye tu alireact, tuliona ni kama huyu mzee hatutaki hapo.
Ako na watoto wangapi?
Mtoto tu ni mmoja.
Ako na mtoto mmoja?
Yeah, but maybe huyo mtoto mmoja maybe amemuonyesha ya kutosha, we don't know. But venye tu tuliona ni kama hakuwa anadai story yetu. It's like we did something to him na hatujui. Yeah, so alifika wakaanza kugombezana na huyo jirani, yeah. Wanagombezana tu na sisi tuko hapo tu. Hata at least wangekuwa wameenda kwa room yao wagombezane huko, lakini walianza na hapo hapo. Unaona?
So huyo mwanaume nadhani hiyo kitu ikifanyika hakukuwa hapo karibu. Ni bibi yake alikuwa tu, si ndio? Kwa sababu bibi yake si tulimpata pale kwa gate. Nadhani nani bwana yake hakukuwa. Sasa hakujua kitu yenye ili happen. Mbona akuwe na roho kama hiyo jamani?
I don't know. But yeah, hakuwa hata tukiingia kwa nyumba hakuwa. Alikuja baadaye usiku usiku.
Sasa bana, pale ni kwenu, hiyo ni nyumba yenu, lakini saa hizi hamwezi access nyumba yenu, hamwezi kaa kwenu. Eh? Na huyo bibi labda alikuja hapo kwa jirani kutoka venye tulitoka hapo, alijua mko hapo? Mama yenu huyo sasa.
Siko sure.
Mpaka venye mmetoka kujua kama mko hapo.
Sidhani kama alijua. Maybe alijua akaongea na huyo bwana. I don't know.
Anaongeanga na huyo bwana, huyu neighbor huyo.
Si sana, si unajua sasa
Lakini wanaongeanga kidogo tu labda.
Kidogo tu sasa akipita akienda kazi.
Ama inaweza kuwa huyo bwana aliongea na yeye.
Maybe waliongea na yeye.
Ama inaweza kuwa labda alimwambia mko hapo.
Maybe. Maybe.
Faith, jikaze mambo itakuwa sawa. Jikaze tu mambo itakuwa sawa. Tunataka tujaribu kuona venye tutasaidiana, urudi shule ufanye exam sawa. Na hata brother yako pia aendelee na masomo venye alikuwa amesema alikuwa na join university. Tunataka tu make sure hizo vitu zina happen kwa uwezo wa Mungu sawa. Msikuwe na shida sana. Msikuwe na mawazo pia. Najua saa hizi ni ngumu sana. Najua saa hizi kweli mnapitia maisha magumu. Mambo imekuwa mengi sana kwa kichwa, lakini naomba mjikaze tu. Si ndio? Tujaribu kama mko na uncle yenu amesimama na nyinyi, iko sawa. Ingekuwa hajasimama na nyinyi venye mlikuwa mnasema jana mlitoka usiku, angewachukua mkaenda mkalala naye kwake, si ndio? Lakini hata kama anasema kwake, venye anasema nafasi ni kidogo, tunataka tujue venye itaenda. At least hata tuweze kusijui kama huyu mama naye atatupea time. Huyu mama atatupea time tuweze kuongea naye tena nani? Simon.
Sasa siwezi jua, labda tukimpigia simu tusikie kama atarespond. Unajua sasa ile vitu zake sahii ni kama ashachanganyikiwa, mambo mingi, ulevi mingi labda iko ndani. Unajua once umeingilia vitu kama hizo, watu unatembea na wao, unajua there's what we call influence, eh? Ikishaingia kwa influence fulani, sasa unajua unafuata tu huo mstari. Kiwa anafanya, maybe anaweza kuwa anakunywa ulevi, unaona kitu kama hizo. Eh. Sasa unajua huwezi sema ati maybe kama akikubali we can call her and then we confirm. Lakini mimi kwa hilo labda ningetafuta tungepata tu usaidizi the way, hata kama ni hivyo anaweza achana na maisha ya watoto. Yeye akuwe tu out of the out of akuwe tu out kwa maisha yao tu, yani akuwe tu nje kando na maisha yao tu, watoto tu watarudi watakaa hapo, yeye ajiendeleze tu na maisha yake kando. Yeah, aachane tu na hii familia ni kaa imemshinda.
Nataka niwaulize nani Chris na Fei. Huyo mama kuna kazi ingine anafanyanga, kuna kazi anatokanga kwenda kufanya ama labda ni kwa nyumba tu? Ndo tujue kama ni mtu tukitafuta tunaweza mpata kwa haraka.
Kwa nyumba.
Kwa nyumba tu.
Yeah. And kama kuna kazi unless alifungua business na si hatujui. But yeah.
Lakini sio mtu anatoka sana, kazi ni kwa nyumba tu.
Anatokanga. Anatokanga, anatoka, anarudi. Yeah. So
tuseme hiyo siku walikuwa wanajaribu kufanya nini? Kwa sababu si tukiingia hapo kwa nyumba tulimpata wakiwa wana record. Hiyo kamera ilikuwa ina record. Nadhani walifunga tu after wamejua tumeingia hapo ndani wakazima hiyo kamera. Hizi kitu anaweza kuwa anafanya nini huyu mama? Ama hiyo ndo kazi anafanya tu. Kama hatokangi kwa nyumba labda ndo kazi anafanya.
Unajua sahii tunaishi kwa dunia ambayo ina mambo mengi sana. Si unajua? Sahii mambo dunia ina mambo mengi sana. Someone can do those such things to advertise kwa kitu kama social media. Unajua maybe inaweza kuwa ni kulipwa.
Unakumbuka kuna kijana aliongea hapo, unaona kuna kijana aliongea hapo akasema hawa wako business.
Inaweza kuwa ni business, eh?
Sijui kama ulisikia kitu kama hiyo.
Yeah, something like, si nimekwambia hii dunia tuko sahii ina mambo mengi sana, utapata maybe ni wako biashara, unajua. Social media nowadays people are being paid. And nowadays kuna watu wanafanya mambo kwa mtandao unalipwa. Unajua you can advertise, mtu hata anaweza advertise uchi yake, then unakuwa paid. So maybe that's a business, ni biashara inafanyika. Me I can say that according to my mind na ile mimi level of yani kwa level tu yangu of education mahali nimefikia, mi najua nowadays kuna mambo inafanyika tu hivyo. Unaweza fanya mambo kama hiyo, unalipwa tu kwa mtandao tu hivyo, ukituma hivyo na then unalipwa kitu kaa hiyo.
Lakini mama alionyesha picha mbaya sana sana sana. Lazima wakwetu ni wanaume wawili watatu jameni. Eh?
So, mi kuna kitu naweza sema kitu moja. Unajua siku hizi nimekwambia mitandao ndio inayolipa watu na mitandao imechangia zaidi kuharibu nini? Kuharibu dunia, unaona? So I can't say that maybe si eti walikuwa wanafanya sex. Maybe tunaweza fanya ni kitu walikuwa wanafanya ni kitu kama walikuwa wanafanya tu for that business. Ni kama wanaume walikuwa nao pia wako pamoja kufanya ni biashara. Maybe it is in deal wamepewa from hata kutoka majuu. You never know. So unajua this thing are being supported from countries za juu. Ndio wana support, eh? Hawa watu wa juu majuu, UK nini whatever, UA, US ndio wana support this thing.
So inaweza kuwa pia wao wako in business. Mi okay, ilifikia mpaka mahali tunachukuliwa kisu. Unajua ukifikia kuchukuliwa kisu bro, that was like ni money, ni pesa. Na maybe ni pesa ndio ilifanya afanye hivyo, na si eti ni pesa kidogo, maybe inaweza kuwa analipwa. Sister, maybe ni pesa.
Na basi inakaa hiyo kitu ni kitu wanaifanya kwa muda fulani, muda mrefu sana, kwa sababu kama nyinyi mnasema watu walikuwa wameingia, waliingia hapo ni jioni, lakini kufika matime tuliingia pale alikuwa bado hajatoka, si ndio? So kumaanisha unaweza pata hata labda ni huyu ni mtu anafaa kae tu na watu kama hao karibu, eh? Wakati wenye client anafika anataka afanyiwe kitu kama hiyo anafanyiwa anytime.
Inaweza kuwa si eti hata anafanyia tu hapo kwa nyumba. Unajua hii biashara, unajua bro, biashara you can do it everywhere anywhere. Inaweza kuwa akikuwa hapo kwa nyumba, afanye hapo kwa nyumba wakati hayuko, maybe anaweza itwa amepata maclient aende awafanyie hivyo sehemu ya na nini ya Airbnb ama tu kwa hoteli kubwa kubwa akae afanye and then arudi.
Sio kufanyia kwa nyumba.
There is some client wanaweza kuwa wanakataa kuja kwa nyumba. Si unajua? Those boys wanakujanga na wao, wanaweza kuwa wanakuja na wao, wakikuja nao kuna mwenye anaweza kataa, no, I can't come to your house. Juu anaweza jua maybe unajua that the house has, unajua hii ni mambo ya dunia, inaweza kuwa anajua kuna mtu maybe analipa hiyo nyumba, kuna mtu anaweza kataa kukuja.
Director move.
Kuna mtu anaweza kataa kukuja kwa nyumba akijua hiyo nyumba ni maybe kuna mtu fulani analipa. Unajua women's hawalipangi nyumba wao, wanatumianga wanaume kulipa nini? Nyumba. Saa kuna mwanaume anaweza kuja hapo afikirie no, siwezi enda pale, kinaweza niramba, kinaweza nipata, tupatikane patikana shida fulani ama nikuwe harmed. Sasa ndo maybe wanaendaga hata kama kwa Airbnb, hoteli wanafanyia hapo. Lakini kuna wale wako na confidence wanakuja mpaka kwa nyumba. Hiyo ni business. So mi ni kitu najua maybe amekuwa akifanya for a long time. Yeah.
Ani Chris na Faith, kuna kitu yoyote yenye mnatamani kutuambia labda tujue zaidi ya huyo mama kando na vitu mlituelezea siku ya kwanza?
Yeah, actually this morning nilikuwa nimepigia ule watchman wetu.
Uko na namba yake?
Yeah, niko na namba yake, nikamwambia I told him if he can come. Sijui sahii amefika wapi, ndio at least so as the people can believe what I'm saying is truth. Ye ndo anaweza toa more details juu most of the time ye ndo ako usiku au anakuja usiku. Ye anaweza wapatia the hata ile masaa yenye sisi hatuko, ye ndo ako hapo mchana. Ye ndo anaweza toa more details yenye more proof, more evidence, yani ye ndo ako na everything. Sasa
Okay, sasa ndo nasema kando na ile vitu mlituambia yenye mama yenu anafanya, okay, si tulienda pia tukampata, ndio hiyo anafanya hiyo vitu. Kuna kitu ingine labda yenye mnaweza kuwa mnajua hamkutuambia yenye labda alikuwa anawafanyia mbaya ama nini, vitu kama hizo? Faith, uko na kitu yoyote unaweza tuambia? Msitufiche kitu saa hizi, tuko hapa na uncle yenu na hayuko hapa, tunataka tumjue zaidi, hata akikuja tukiongea naye tujue tunaongea naye nini. Msifiche kitu na msiogope.
Sometimes huyu mum huwa anakunywa pombe, anakuja kama amelewa. Gari ya daddy ilibebwa juu ya loan yake.
Juu ya nini?
Loan.
Loan.
Eh, lori ilikuja ikachukua gari ya dad. Eh.
Wewe unajua aje ilikuwa ni loan?
Juu hao watu walikuwa wanashinda wakikuja wakisema tumewapea one month, 2 month. Mama anawaambia ongojeeni na wakiongea hadi na simu. Eh.
So hiyo gari ilichukuliwa juu ya loan. Kuna gari ulikuwa unasema ni mbili. Ulisema ni C what? C
Kuna ile tuliona ya red ilikuwa pale, ilikuwa CN.
Ukasema ingine CW.
Na kuna ingine CW, na hiyo CW nimesikia sijui kuna maloan alikuwa amechukua loan fulani. Hiyo mikopo yao. Sasa alikuja akachukua mikopo, those people walikuwa na keeping coming, walikuwa wanakuja most of kila time wanakuja kudai do yao. Do ya hiyo yenye walikuwa wamekopa. Sasa like hakuwa amelipa. Sasa hiyo gari, si ndio nilikuwa nakwambia sikuwa najua mahali imeenda, sasa nimekuja kujua kumbe alikuwa amechukua loan ikaenda. Lakini mimi nataka vile watoto wakisharudi tukisettle hiyo gari tutaona vile tutafanya. Irudi, irudi hata kama ni odo tutaona vile tutaifanya. Tupange hiyo gari irudi ama tujue hiyo loan alichukua ni loan ya pesa ngapi.
Tuone vile inaweza rudi. Kuna vitu zinaweza fanya gari irudi. Bado mi I know pesa iko. Hata yeye mwenyewe sasa hivi tunaongea ako na don vile maybe ni starehe nyingi za maisha. Maisha ndio imekuwa imemfanya hivyo. Maybe unajua hizi vitu mtu anafanya kwa starehe. Yeah, maybe lakini mimi naona hiyo kitu gari lazima itarudi. Juu pesa najua iko ya
Sasa nani Simon, nikuulize, wewe unajua kama gari ilichukuliwa juu ya loan?
Mimi sikuwa najua.
Umeambiwa na hao watoto ama?
Watoto wameniambia alikuwa anakuja like hao watu wa loan walikuwa wanakuja. Mimi immediately unajua psychologically you should think na ufikirie. Kama kuna watu walikuwa wanakuja mara kwa mara, mara kwa mara, sio ni watu wa loan. Usually yani obviously watu wa loan wanakujanga, wanafika wanakuambia tumekupea siku fulani, siku fulani, siku fulani, siku fulani. Eh, ndio wanakujaga hivyo. Na walikuwa wameniambia like alikuwa kuna vile walikuwa wanaongea hiyo time ya kuongea au walikuwa wanasikianga.
So kumaanisha
Unajua walikuwa wanakuanga active. Yeah. Sasa walikuwa wanasikia. Sasa ndio imefikia hapo umesikia ati ni lori ilikuja ikabeba ikaenda nayo. Hao ni watu wa loan obvious. Ingekuwa ati mtu alikuwa anamdai hangekuja kubeba na lori.
Sasa nani Faith na Chris, gari ilichukuliwa nyumbani?
Yeah.
Ilichukuliwa nyumbani?
Walikuja mpaka home wakaichukua.
Hiyo wakati wakichukua hiyo gari, huyo ni huyo soja alikuwa ashatolewa ama alikuwa bado?
Alikuwa ashatolewa.
Alikuwa ashatolewa. So kwa hivyo umesema kuna vitu zenye soja pia anajua.
Yeah, soja kuna vitu anajua, yeah, anajua vitu, yeah. Most of the things yeye ndo anajua juu saa zingine pia hiyo time yenye tumetoroka, yeye ndo anajua kenye kinaendelea. Yeah.
Huyu mama alikuwa na kiburi, sijui kama tutawezana na yeye, lakini tutamtafuta tu tuongee tuone kama anaweza saidia watoto.
Eh, huyo mama ako juu sana. Sasa kama inaweza fikia tu an extent anachukua kisu mpaka unatolewa pistol nini, si unaona mambo inakuwa mingi juu sasa like those men wanajua hiyo nyumba more.
Wanajua mpaka wanaweza access hiyo nini hiyo gari.
Wanajua mpaka mahali mpaka wanaweza access vitu mingi ziko wapi, unaona? Yeah, unajua ukishaleta wanaume kwa nyumba mpaka wajue nyumba vile access ya nyumba everything. Hiyo ni kitu ingine mbaya sana.
Chris, kuna ulikuwa unasema hawa watu wanakujanga tofauti tofauti, si ndio? Sio wanaume wale sehemu wanakuja tofauti tofauti. Eh. Hao wenye washai kuja mara ngapi wenye walikuwa hao? Kwa sababu ulisema hapo kuna mmoja mwenye alikuwa ana try kusumbua sister yako, alikuwa anataka sijui kumrape, kitu kama hiyo.
Huyo alirudi. Sasa sijui the cycle ilianza tena. Cause ni huyo pekee ndo alirudi, huyo mwingine hakurudi. So I don't know he is the best client ama hapo ndio sikuelewa. Yeah. Ama wanajuana, unajua pengine wanajuana kindani. Maybe huyo ndio mtu wake or something. Yeah.
Hey, mi naona hapo business yenye inaendelea hapo ni kubwa sana yenye huyu mama anafanya. Ni business kubwa sana. Kubwa sana.
Yeah, that's a big business. Big deal, eh?
Kwa sababu huwezi niambia mwanamke anaweza chukua wanaume kama wawili watatu ako nao kwa nyumba na ako ana record tena. Yes, ni business.
Hiyo ni business. Ingekuwa kama hakuwa na record, you can say that walikuwa wanafanya tu hizi mambo na
Alafu tena si eti ni kitu inafanyika mara moja ama mara mbili. Mlisema inafanyika kwa wiki mara ngapi?
Mara nne.
Mara nne.
Yeah.
Naona hiyo ni biashara bro. Hiyo ni kazi huyo mama anafanya.
Sasa Apart from kukua hiyo mara nne, anaweza toka pia aende afanye nje, hujui. Unajua this business kuna kitu moja niliona. Anaweza fanya kwa nyumba hivyo, kisha malizana na client, anaweza toka tena aende afanye kwingine. Yeah. Sasa ni biashara, she's after money. Yeah, she's after money. Yeah, ako tu after pesa, hiyo ndio kitu anafanya. Na mimi nashangaa ilikuwaje na hiyo pesa yote anakuanga nayo na anafanya hizo business zake, biashara zake hizo chafu.
Kunajua kuna watu pesa kwao bana. Haitoshi hata akuwe na pesa kiasi gani.
Kama kosa kutosha, ilikuwaje mpaka anaenda kuchukua loan ya gari, gari inakuja kuchukuliwa juu ya loan.
Na alichukua gari ya, ni alichukua loan kama ameishiwa ama alikuwa tu na pesa?
Like Si nashangaa, sasa ndio nashangaa ilikuwaje. Ama inaweza kuwa hizo pesa anapata anapewa wanaume wanakula zinaishi tena anatafuta zingine. You can't know.
So kumaanisha hata wanaume wenye wako nao pia anawalipanga tu kuja kufanya na hiyo kitu, kwa sababu wale walikuwa wametamka kitu akisema tuko business. Kumaanisha anawalipa tu anakuja anafanya hii kitu na yeye mwenyewe anajua venye ana.
Okay, ni kama anawalipa unajua.
Unajua simu yake venye inakaa? Hiyo simu yenye tulipata hapo ikiwa ina rekodi ni yake.
Unajua mimi sikuiona vizuri cause alikuwa ndani.
Faith uliona hiyo simu?
Hapana.
Hukuona simu yenye ilikuwa ina rekodi hapo?
Eh.
Nilikuwa nataka nijue kama ilikuwa yake ndio tutajua kazi kama ni yake ama ni yao wanaume. Inaweza kuwa labda kazi ni yao wanaume pia.
Simu
Lakini mimi siwezi sema ni yao wanaume kwa sababu yeye ndo anawaleta kwa nyumba.
Unajua simu, mtu ya kitu moja nitasema kazi si ya wanaume ni yake. Kwa sababu gani?
Ni yake.
Yeye ndio maybe anaweza kuwa anawalipa. Unajua wewe like sasa like wewe tukiwa tunafanya business, mimi ndio naweza tafuta client for example. I'm the one who will find client. Sasa ni kama kazi ni yake, yeye ni client analipwa akiwalipa. Unaona? Ni kama kazi ni yake. Ni kama alikuwa connected somewhere. Someone alimconnect ukifanya hivi na hivi na hivi, uko unatafuta client, ukifanya ukirecord, then tutakuwa tunakulipa. Unaona? Ukituma hizo mavideo and whatever. Eh? Unajua hizo obvious hizo video akifanya ni kama anatuma. Eh? So nasema hiyo ni mahali, kuna mahali anatuma.
Kuna mahali anatuma.
Unaona? Na hizi kwetu anatuma hapa tu maybe Kenya, no. Hiyo ni kitu inatuma kwenda majuu and earn kutoka majuu. So huwezi niambia hiyo ni kitu anaweza fanya for 2 hours ama 3 hours, which means a day anaweza fanya hata mara mbili ama mara tatu na amepata tu pesa yake mzuri, hiyo pesa yake anafanyanga. Unaona? Na mimi sijui ni kitu gani inafanya mpaka afanye hivyo. Like kufanya hivyo si mbaya, tunaelewa dunia yenye tuko saa hii.
Tuseme hiyo ni kazi yake inamuhusu, lakini watoto
We are different universe saa hii, si dunia ya kitambo, tuko sahii tuko dunia ya kisasa. Dunia imekuja technology, mambo ni mingi sana, IT whatever takataka ni mingi sana. So ingekuwa naenda natoka nafanya huko nje kuliko kwa, ingekuwa better mi hata nisingelaumu.
Anadharau, ni kama alikuwa anadharau watoto alafu anawaonyesha pia vitu mbaya, anataka watoto waanze kufanya vitu kama hizo sasa.
Yeah, nataka asa hata kwa watoto ni wadogo. Ingekuwa naenda natoka nafanya huko nje na hao watu wao kwa hizo manyumba and then anakuja watoto wakiwa tu wako hapo kwa nyumba wape respect. Pia tu chakula, just chakula kwa yani.
So, kuna time yenye hao watoto walisema kuna time yenye alikuwa anaingia hapo anafanya tu mkiwa hapa hapo mnasikia tu vitu zao hizo zenye masauti zao hizo.
Yeah.
Huyo ni mtu mwenye hana respect sana kwa watoto. Hana respect ama anawachukulia kama si watoto wake. Huyo ako na mtoto yeyote, mshaimuona na mtoto yeyote mwenye
Sijawahi muona na I don't think so.
hana mtoto? Watu kama hao ni wagumu bro. Huyo mtu ni kama alikuwa amekuja tu kwa brother yako juu ya mali. Watu kama hao hata ni ngumu sana kuzaa. Azae.
Kwa sababu mi naweza kubaliana na hiyo kwa sababu gani?
Fanya aje?
For now ni kama hana mtoto na ni kama alikuja kwa hiyo kwa brother yangu juu ya pesa. Hata sijui brother yangu alienda wakaokotana wapi na yeye. Ni kama alikuja juu ya pesa juu sasa after mpaka saa hivi vile wako saa hivi sasa hivi vitu wanafanya si bado anaendelea kutafuta tu pesa. Yeah, hiyo mimi kama alikuja tu ya juu ya pesa.
So nataka tufanye aje juu nani Chris amesema alikuwa ameshaongea na Soja, ametaka Soja kuja tuprovie vitu fulani hapa. Tunataka tuone kama anafika. Alafu isitoshe pia ikiwezekana pia tuweze kutafuta huyo mama.
Unajua kitu moja pia mimi naweza kubaliana na huyo Soja. Soja niko sure after hizo mambo kuanza kuhappen ukianza kukorofishana na huyo mama ni kama pia hajalipwa, kuna mshahara maybe hajalipwa pia juu unajua once mmeanza conflict mtu hata kulipwa vizuri.
Lakini wacha akuje, wacha akuje tuambie shida ilianzia wapi na huyo mama ndio mpaka akafika akatolewa kazi, si ndio?
Eh, unajua Soja ni mtu mzima na ako na watoto pia, haezi kubali. Haezi kubali like unajua wewe once we ni mzazi, you are a parent and then unaona watoto wakinyanyaswa, unafeel vibaya na wewe umezaa. Kitu ingine pia we ni mzazi na uko hapo, although hata kama uko kazi, ni sawa uko kazi, lakini pia kuna mahali inafikianga pia kazi inaachika kwa maneno yanaendelea. Wewe huwezi kubali kuona watoto wadogo wakifanyiwa wakionyesha mambo mbaya hivyo, alafu unaendelea kuwa hapo. Utakuwa maybe wewe una unyama pia unashirikiana na huyo mama. Basi huyo Soja aliona maybe vile kunaendelea hapa, mimi I better leave, there's no need.
Wacha akuje atuelezee pia vizuri, labda anaweza kuwa pia na vitu zenye anajua zaidi ya watoto. Unajua watoto wanakuanga shuleni. Nani unakuanga boarding ama ni day scholar?
Day scholar.
Day scholar. Oh, shule iko hapo karibu?
Eh.
Saa hizo umemaliza muda gani kama uende shuleni?
5 months.
5 months? Kama uende shule?
Eh.
Uliregister exam?
Yeah.
Bana, na huyu mama alikuwa serious aje? So nani kata, acha tungoje. Huyu ndio ulikuwa unaongea naye?
Yeah, amesema security imemzuia hapo.
Ako karibu. Oh, hapo hivyo. Acha tuende hivyo tumchukue. Nani kata, tuende hivyo.